Mimi naitwa Siska Seuta Seuta kutokea wilaya ya Kiteto mkoani Manyara.
Upo hapa kama mjumbe wa halmashauri kuu mwalikwa ama vipi?
Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa kutokea wilaya ya Kiteto.
Tunaona kwa hali halisi ilivyo kuna mambo mengi yanaonekana kuendelea. Mkutano umechangamka tangu siku ya jana, uwepo wa vijana ni mkubwa sana. Hii inakupa funzo gani?
Kwanza Chama cha Mapinduzi bado kina nguvu. Na pia Chama cha Mapinduzi bado kinapendwa sana na wananchi. Na kama mnavyoona sasa hivi rais wetu ni Mama Samia Suluhu Hassan, dokta wetu, lakini amefanya makubwa sana katika nchi yetu. Na ni tofauti hata na watu ambao walitazamia. Wananchi walitazamia kwamba atafanya makubwa, lakini ameonyesha kwamba anaweza zaidi. Na kama unavyoona kwamba wajumbe wapo wamefurahi, na pamoja wameazimia kwamba wanataka apitishwe kuwa mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi 2025, na upande wa Zanzibar baki Rais Mwinyi kama ambavyo itakuwa.
Ilani ya utekelezaji wa ilani umesomwa na tumeona ni kwa kiwango gani. Kwanza umesomwa kidijitali, lakini mambo mengi sana yameonekana kufanyika walau kwa lugha ya picha. Tumeona kwa kupitia picha mjongeo, kupitia documentary. Tunataka kusikia kutoka kwenu ninyi wanachama, mnajisikiaje? Tupate hisia zenu.
Sisi kama wanachama tumefurahi sana, na kama ambavyo unajua sasa hivi wananchi wote, kila mmoja ameguswa, kama mahospitalini yako mpaka mahospitali yako mpaka vijijini, madarasa ya wanafunzi yamejengwa makubwa. Na sisi tu kwa sehemu ambazo tumetoka sasa hivi mpaka wananchi wanachukua yale sehemu za madarasa kama sehemu za kupigia picha, kwa sababu siku zote hayakuwepo kama yale. Unakuta madarasa ni mazuri, yana mazingira mazuri, yana aluminium nzuri sana, watoto wanasomea kwenye tiles. Kwa kweli mama amefanya vizuri sana. Na hata upande wa barabara kama umeona, barabara nyingi ni nzuri, pamoja na mvua nyingi ambazo zimeleta tafrani upande wa barabara, lakini bado amesimama imara na barabara zetu ni nzuri. Kwa hiyo mama anafanya vizuri na kwa kweli tumempongeza sana, na wananchi wote wa Tanzania wanampongeza sana.
Kutoka Kiteto, unadhani ni kipi hasa ambacho mama amewagusa wananchi wa Kiteto moja kwa moja?
Amefanya mambo mengi sana kama ambavyo nimesema, barabara sehemu nyingi zilikuwa hazipitiki, lakini sasa hivi zinapitika, na pia mahospitali sasa hivi ni mazuri sana, vyombo vya kisasa, na ukiangalia pia huduma za jamii, wafanya biashara wanafanya biashara wakiwa na amani sana. Kwa kweli amefanya mambo mengi sana, ukielezea huwezi kuyamaliza, na ndio kama unavyoona hata umeonyeshwa sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali, wananchi wamesimama wakimshangilia. Hivyo mama amefanya mambo mengi sana na amemgusa mwananchi mmoja mmoja.
Kuelekea uchaguzi mkuu, tayari uteuzi wa mwenyekiti msaidizi ama makamu mwenyekiti tayari tumeshasikia. Wewe kwa mtazamo wako, uteuzi huu umefanyika katika kipindi cha kuelekea uchaguzi mkuu, kasi ataiweza?
Na mwanzoni kwanza tunajua kwamba Chama cha Mapinduzi kina kapu kubwa sana viongozi. Na mzee wetu ni mzee mkongwe ndani ya Chama cha Mapinduzi, na jana uliona cheche tu alizoanza nazo. Kwa hiyo sisi kama wanachama cha Mapinduzi tuna imani atatuvusha salama katika uchaguzi ujao, na kasi yake na uwezo wake kama ambavyo mnajua, tunaamini kwamba ataweza sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.